Kwa kuwa imetupasa kukutanika kila itwapo leo kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu yanayohusu Kristo. Haleluya. Basi tutajikumbusha leo kuhusiana na kubarikiwa kihuduma, yaani kupata baraka pale unapofanya huduma ya Mungu aliyokuwekea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunakuwa tunafanya huduma lakini hatutarajii baraka kupitia huduma. Tunakuwa tunategemea kupata huduma kiuchumi, tunategemea kupata huduma kiafya, tunategemea kupata huduma kimazingira mengine uko, yani kwamba nifanye kazi nipate pesa, Mungu atanibariki hivyo. Lakini kuna ile kazi ambayo unamfanyia Mungu imani mwake haujaiwekea maanani kama unaweza ukabarikiwa kupitia hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutakumbushana kwamba ipo baraka ambayo unaweza ukaipata, na hiyo baraka ni ya muhimu sana, na ndiyo baraka kubwa sana ambayo unaweza ukaipata kupitia huduma unayoifanya imani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baraka ni mjumuisho wa mafanikio yote katika pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Ni mjumuisho wa mafanikio yote katika pande zote. Yale yote unayofanikiwa, zile zote ni nini? Ni baraka. Afya, kazi, kiuchumi na mengine mengi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo sahaulifu katika baraka, tumesahau kwamba baraka hilo hilo lina mbadala wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kinyume cha baraka ni nini? Ni laana, si ndio? Kinyume cha baraka ni laana. Kwa hiyo wengi tunapenda kutamkiwa baraka, tukisahau kwamba kwenye yale ambayo tunayapasa kuyafanya ili tuyapate baraka, tukienda tofauti, tunachokipata ni nini? Ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa si umeyafanya tofauti, si unatakiwa ufanye kitu ili upate baraka. Sasa ukienda tofauti, si unapata laana? Si tumeshasema kinyume cha baraka ni laana, si ndio? Kwa hiyo ukifanya jambo tofauti lazima upate laana. Hapo tumeelewana? Kuna mwingine anasema laana, sasa napataje laana? Tumeshasema kinyume cha baraka ni laana. Sasa kama ni kinyume cha baraka ni laana, it means katika yale yote tunayotarajia tuyafanye ili tupate hizo baraka, basi kinyume chake, tukienda kinyume na hayo mambo, tayari tutapata nini? Tutapata laana. Sasa hapa tunaenda kihuduma. Usiseme kwamba kwa nisipoenda kazini sijui nini nitapata laana. Na ni kweli usipoenda kazini unaweza usipate fedha. Usipopata fedha si unaweza ukafa kwa njaa. Kwa hiyo tayari unajitafutia ni matatizo. Tukija kihuduma, yale ambayo Mungu amesema tuyafanye ili tuzipate hizo baraka, sasa tusipoenda kuyafanya, ina maana tunakiuka maagizo ya Mungu. Tunachokitaka ni nini? Ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo pointi ya kwanza, ukifanikiwa kihuduma basi sehemu zote umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Namna unavyofanikiwa kihuduma, vile ambavyo unajitoa kwenye huduma yako na unaonesha ukamilifu sawa sawa na maagizo unayopewa, vile unavyokamilisha ndivyo unavyofungua milango ya kufanikiwa katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema nafanikiwaje katika mambo yote? Tusome Yeremia 48, Yeremia 48 na mstari wa 10a. Yeremia 48 mstari wa 10a peke yake. Basi na Biblia inasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Na alaaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Hiyo ni Yeremia 48 mstari wa 10a peke yake. Hapo nafikiri sasa tumeshaanza kuelewana. Kumbe kwa kuwa Bwana ametuagiza tufanye kazi yake kwa bidii, tayari tukiifanya kwa ulegevu tunakaribisha nini?
Kwa hiyo tunakubali kwamba tukienda kinyume na mlango wa kufuata baraka, tumekubali kuifuata njia ya laana. Sasa kwa nini tunakaribisha laana na tunakaribisha matatizo ndani ya nyumba zetu? Ni kwa sababu tunaifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Nataka nitoe mfano. Unajua hemani mwa Bwana. Maana nikisema kanisani mtu atasema kanisani, kanisa, maana kanisa ni wewe. Wewe ndiyo kanisa. Hii ni sehemu ya mahali pamoja. Kama wewe ni kanisa na wokovu ni wewe na Mungu. Sasa tumekutana mahali pamoja tukiwa tunategemea mategemeo yetu na mwongozo kutoka kwa kuhani wa Bwana. Tunasahau kwamba sisi kuwepo hapa, pamoja na kwamba tunaongozwa na kiongozi, tunaongozwa na kuhani wa Mungu, sisi tumefanyika kama matofali kwenda kujenga mwili wa nani? Sasa wengi tunamwachia yeye mzigo wa kujua kwamba yeye ndiye fundi, yeye mwenyewe saidia fundi, yeye mwenyewe mchota maji, yeye mwenyewe ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuje ni kukaa, tumekaa sehemu yenye kivuli, then tunategemea kupokea baraka. Na yeye akikaa hapa anasema mwanangu ubarikiwe. Sasa kuna namna Mungu waga anafanya. Kuna namna Mungu waga anafanya. Na yeye anaweza akasema ubarikiwe jinsi ya kazi ya Mungu inavyozidi kwenda, lakini mtekelezaji aliyeifanya ni nani? Ni yeye mwenyewe. Baraka zinaenda wapi? Kwa nini mchungaji anazidi kupata fedha? Kwa nini mchungaji anazidi kunawili? Kumbe yeye anazidi kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii bila kumwangalia mtu. Ila sisi tukitegemea kufanya kazi ya Mungu kwa nini? Kwa ulegevu. Sisi tunajua yupo kiongozi. Kwa hiyo kazi ya Mungu tukiifanya kwa bidii kila sehemu, mambo yetu yatakuwa mepesi. Kwa hiyo kazi ya Mungu kwa nafasi yako ulionayo, kwa ile nafasi yako ulionayo kanisani, jitahidi kuifanya kwa ukamilifu, kwa ubidii. Kama ni mtu wa vyombo, make sure unahakikisha ibada haianzi huja connect vyombo. Kama ni mtu wa praise, make sure, yani kama ndo praise, sisi ni viungo. Yani sisi ni sawa na chakula. Chakula ukipika kinategemea na chakula unachokipika. Tunahitaji, yani huwezi ukapata ladha ya chakula bila chumvi. Yani ili upate ladha ya samaki lazima uweke nini? Sasa ili uje upate ladha ya ng'ombe, nyama ya ng'ombe, lazima uweke nini? Chumvi, ndio utaipata ile ladha ya ng'ombe. Sasa sisi hapa tunategemea kupika nini? Chakula. Ila hicho chakula tunachokipika tunasahau, yani kuna kitu tunakisahau, kuna chumvi hapo tunaisahau. Kwa sababu nini? Hatutendei kazi, hatufanyii ubidii ile karama ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo tukijua kabisa kama sisi ni kiungo cha muhimu kanisani, we have to be punctual, tuwe right on time, yani tuwe tunaenda na muda, tuhakikishe kila kitu tunakifanya kwa nini? Kwa wakati. Kanisa hatuwezi tukaabudu mahali pachafu. Tunafanyaje ibada? Lazima mtu unajua kabisa, na tusimtegemee shemasi. Sehemu nyingi sana tunategemea mashemasi kwamba yes ndio shemasi atasafisha, atafanyeje. Alafu sasa ona Mungu alivyo ajabu. Kuna muda unaweza ukawa umekaa ndani, umekaa unafanya tu shughuli zako, labda umefanya usafi nini, umepumzika, huna kazi, unakumbuka, unapata picha ya marejeo mambo ya kanisani, labda unakumbuka tu, leo ni kanisani, saa ngapi? Saa 8. Saa 8 ibada inaanza saa 10. Sasa hivi utakuwa muda wa usafi, ngoja nimwache shemasi afanye. Kumbe Mungu alikuwa anakukumbusha kwamba bwana, saa hizi saa 8 wahi kanisani kafanye usafi, kuna baraka zako kwenye nini? Kwenye kupiga deki. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Umeifanya kazi ya Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine unaweza kusema, sasa mimi mbona kama ni kazi ya Mungu naifanyaga kwa bidii, yani kama ni deki napiga sana, Kama ni kupanga sijui vyombo napanga sana, kama ni kuimba naimba sana, kama ni kila kitu nafanya kwa bidii. Kwa nini sasa si nini? Kikubwa unachotaka kukielewa ni kwamba neema ya Mungu bado iko juu yako, na muda hautabiliki wala saa haitabiriki ambayo Bwana ataachilia milango ya baraka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba usichoke kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii, kwa kuwa pale unapochoka tayari unamkaribisha adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tumeelewana kwenye hilo jambo. Kwa hiyo kutamkiwa au kumtumikia Bwana kwa bidii ni sababu au inaenda sambamba na kutii maagizo ya nini? Ya Mungu. Yaani namna unavyokuwa unayafata yale mambo au namna ambavyo unakuwa unafata yale maagizo unaopewa kanisani, ndivyo ambavyo wewe unakuwa unakubali kuzipokea zile baraka. Kwa sababu gani? Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 11 mstari wa 13 mpaka 15, Biblia inasema hivi: tena itakuwa mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo. Kupitia kwa nani hapo? Kwa kuhani wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena itakuwa mtakaposikiliza kwa bidii. Yaani sio kusikiliza, kuna jambo la ziada hapo ambalo ziada yake ni nini? Ni bidii. Yaani ziada ni bidii. Kusikiliza unaweza ukasikiliza, ila kitu kinachotakiwa ni bidii. Kwa hiyo mtakaposikiliza kwa bidii, alafu utasoma wewe kwa wakati wako, utaanza kujitafakari. Ila kama una Biblia utapigia tu mstari, utaenda kusoma peke yako, ujitafakari. Maneno ni maneno fulani ya kawaida, ila ukianza kuingia ndani na kwa namna unavyomtumikia Mungu utagundua kwamba hautoshi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena itakapokuwa mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, sio aliyoagiza jana, kwa kuwa imetupasa kukutana kila itwapo. Sasa wengi tunakaa tukisema nilienda jana kanisani, nilienda Jumapili, kwa kuwa katikati tunaisahau. Na tumeweka Jumapili ndo siku kubwa ya kukutana, ila hizi siku zingine ambazo tumewekewa tunafanyaje? Sasa ukirudi kwenye mstari hapa anasema hivi, anasema kwa kumpenda Bwana Mungu wenu. Na nikirudi nyuma anasema mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, anayotuagiza leo. Kwa kumpenda Bwana hauwezi ukafanya kitu kama hauna bidii. Hauwezi ukakifanyia kitu bidii kama ukipendi. Bwana Yesu asifiwe. That is my point. Hauwezi ukakifanyia kitu bidii kama ufanyeje? Haukipendi. Ni lazima uipende kazi, lazima uipende karama uliopewa, lazima ukipende kile kitu unachopewa, maagizo yale unayopewa uyapende. Lazima utafanya kwa nini? Kwa bidii. Kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu. Kumtumikia kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. So tukijitoa, tukimtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote. Sasa angalia anachokisema hapa. Anasema ndipo, mstari wa 14, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake. Unajua ili unaweza ndio maana nikasema kakae ufikirie, nitakapowapa mvua kwa nchi yenu kwa wakati wake. Mvua inaleta nini? Mvua ukilisikiliza, ukiliangalia hilo neno kiufunuo zaidi utakutana kwamba mvua ni baraka, si ndio? Sasa hapa ndio anapokuambia tunaiweka sasa kwenye mfumo wa baraka. Anasema ndipo nitakapowapa mvua. Sasa ile mvua weka nitakapowapa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo atakapoachilia baraka. Sasa baraka za nini? Anasema nitakapowapa Mvua ya nchi yenu kwa wakati nitakapowapa baraka. Kwa nini? Kwa wakati. Mvua ya masika, yani sasa hizi baraka hazina kikomo, kwa kuwa sisi maisha yetu yanaenda kwa vipindi. Kuna wakati unapitia kipindi cha majaribu ambacho hicho ni kipo. Hamna mtu ambaye hapitii nini? Majaribu. Kuna kipindi cha majaribu alafu na kipindi ambacho unakuwa umetulia sasa, hauna, yani unaendelea kula mema ya nchi kwa kuwa tayari umeshashinda nini? Ndipo anapokuambia mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka zako. It means wewe baraka utapokea katika vipindi vyote ili upate kuvuna kile ambacho ulikipanda kwenye nini? Kwenye kazi ya Mungu. Ule muda uliokuwa unautumia wewe kumtafuta Bwana, kumtumikia Mungu, kila unachokitoa, yani kujitoa, kuachilia ule muda wako, utauvuna. Kwa kuwa apandacho mtu ndicho. Ukipanda sana yale ya mimi binafsi, utayavuna ya nini? My point. Utakapopambana sana na ya kwako, Mungu naye atapambana sana na watu wa. Ndio maana yanapotukuta majaribu, kuna muda unasema, Mungu mbona umeniacha? Unasahau kabisa kama na wewe kuna siku ulifanyeje. Sasa zile baraka ambazo Mungu alitaka kuziachilia kile kipindi, kwa sababu Mungu anaiona leo, jana yako, leo yako na kesho yako. Anajua kwamba kesho utafika pale na kesho utamuita tu. Sasa kile kipindi ndicho ambacho yeye zile baraka alitaka aziachilie pale, haukufika, haukumtumikia kwa bidii. Sasa utapata mvua za masika, ambapo kwenye kipindi kigumu cha kiangazi hautapata mvua, hautapata baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tegemea kupata baraka kipindi chote kupitia kazi ya Mungu unayoifanya kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishuka mstari wa 15 anasema, nami nitakupa nyasi katika mavue yako, kulisha wanyama wako na mifugo yako, nawe utakula na kushiba. It means Bwana hata kuacha, na kama hata kuacha wewe, hataacha hata na familia yako, kwa kuwa wewe ulisahau familia yako ukaenda kumtumikia nani? Bwana. Sasa kuna muda tunazitanguliza kazi zetu tukiweka kazi ya Bwana wapi? Nyuma. Kule kuiacha kazi ya Bwana nyuma, ndipo na yeye atakapotuacha. Ila ukimweka Bwana mbele, ukaiweka kazi ya Mungu mbele, na hata familia yako hataiacha, hata kazi yako hataiacha, kwa kuwa umemweka yeye wapi? Sasa ukimweka yeye mbele, vingine vyote lazima arahisishe njia. Unajua kuna hili jambo unaweza ukachukulia simple. Kuacha kazi ambayo inabidi ukupe ugali, kiuhalisia ni vigumu. Ila zama ndani sasa kiroho, kuiacha kazi ukasikilize neno ambalo litakufanya upate mafanikio kwenye kazi. Yaani hilo ni jambo ambalo wengi sana tunashindwa kulielewa, kwamba hii kazi ninayoifanya kuna kitu inabidi nikakitumikie ili kije kirahisishe nini. Nategemea kupata wateja. Yule ambaye inabidi alete wateja, inabidi mimi mteja wake wa kwanza nikamtumikie yeye ili alete nini. Sasa tunasahau, tunasema natafuta sadaka. Hizo sadaka utazipata yeye asipoleta wateja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametuahidi mambo mengi endapo tukifanya kazi yake kwa. Pointi ya tatu, hayo yote tunaweza tuyafanye. Kazi ya Mungu unaweza ifanye vizuri sana na akakubariki, ila unaweza upate baraka za kawaida. Hivi tunakubaliana na mimi kwamba kuna baraka Za kawaida, alafu kuna baraka special ambayo mtu akibarikiwa unasema hii kweli amebarikiwa hii. Uzima, si wote hapa tumebarikiwa. Una mzima, afya, wengine wamebarikiwa kazi nini. Una kazi ya kawaida, ila kuna kazi mtu ukimuona unasema huyu anapiga kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unamheshimu. Sasa hayo yote ili ubarikiwe ufanye yote. Sikia hii point anayosema, hii anaisema ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Yaani ni Mungu mwenyewe. Hayo yote mengine tumeyasoma hapa, sijui kwenye Kutoka nini, Yeremia sijui nini, manabii wengi walikuwa wanaongea. Sasa msikilize Mungu hapa. Mungu anasema hapa, tukisoma Kutoka, tusome Kutoka 15 mstari wa 26. Msikie anachokisema hapa. Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yale yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake. Maagizo. Yaani alafu sasa ngojeni niwaambie kitu. Shetani hamna kitu anakifanyia kazi wakati wa ibada kama sikio au ufahamu. Yaani shetani ameteka sana ufahamu wakati wa ibada kuliko vyote. Anaweza mtumishi wa Mungu anaweza akaongea jambo, wewe ukalitafsiri kwa maana, kwa kuwa ameteka nini? Ufahamu. Sasa anaweza akatoa maagizo, hayo maagizo usiyafanyie kazi kwa kuwa amefunga nini? Ufahamu. Sio kwamba, msinielewe vibaya, sio kwamba haukulifanya wewe haujalisema basi ibilisi amekufanyaje? Amekushika. No. Ni kwamba tukumbuke kwamba shetani yupo wapi? Yupo kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu mkono wa maradhi yeyote niliyowatia wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo kumbe tuanze kuelewa kwamba kumbe kuna vitu Mungu anaweza akaruhusu. Yaani ni yeye ameruhusu yeye mwenyewe. Kwa kuwa hujafanyaje? Haujaisikia sauti ya Bwana. Sijui kama tunaelewana hapo. Yaani kuna wakati unaweza ukasema ili limenikuta kwa nini? Kumbe ni Mungu ameachilia kwa kuwa ukutekeleza nini? Umefukuzwa kazi, unaichukulia poa kwamba nimefukuzwa kazi, pengine pale nilijibu vibaya, kumbe ni Mungu ameruhusu ili kiburi cha kazi kiishe, uanze kumtegemea nani? Na ni kweli wengi sisi tumemfanya Mungu kama dawa, Panado. Kwa nini nasema Panado? Wakati wa shida ndio tunamuita, ila wakati wa raha tunamsahau. Kwa sababu dawa utakunywa unapofanyeje? Unapoumwa. Ila ukiwa mzima huwezi ukaitumia. Kwa hiyo Mungu tumemgeuza kama Panado kwamba napitia mateso, napitia shida. Utakimbilia sana kanisani. Kukimbilia sana kwako kanisani ni Mungu ameruhusu yale ya kukute ili umkumbuke. Tayari tukumbuke, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Anamwambia Hosea, nenda kaoe mwanamke fulani kahaba nini nini. Baadaye anambadilishia, haya nenda mtolee mahali mtu fulani sijui nini amuoe. Yaani Hosea, wewe Mungu hivi unanichukuliaje mimi yani? Yaani unanichukuliaje mimi nikamuoe mtu? Au mimi nimuoe mtu kahaba? Tena anamwambia kahaba kupita wote. Afu baadaye anamwambia hivi unajisikiaje nilivyokuambia hapo? Anasema inauma, anasema inauma. Sasa hivyo ndivyo mimi inavyoniuma mtu wangu akifanyaje? Akiniacha. Kumbe yale maumivu tunayoyapata Tunapoachika kwenye ndoa, tunapoachika na watu wetu wa muhimu, ndio maumivu ambayo Mungu anakuwa anajisikia mara nyingi zaidi pale unapofanyaje? Unapoacha uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi sana, tujitahidi mno, tujitahidi mno. Mungu hatatia maradhi, kwa kuwa anasema, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Yaani katika yote bado utamkumbuka kwamba Mungu yeye ni Mungu wa kufanyaje? Akuponyaye. Basi kwa kumalizia, mwisho, naomba ukumbuke hili, sio kupitia jaribu basi Mungu akuone haujabarikiwa. Jibu ni hapana. Kuna wakati Mungu anajivunia wewe na neema yake iko kwako pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa majaribu imetupasa sisi kuyapitia haya. Ayubu aliyapata yale majaribu, sio kwamba alimkosea Mungu. Tukumbuke shetani, Mungu anamuuliza shetani, we bwana mdogo umetoka wapi? Anasema nimetoka kuzunguka huku na kule. Alafu sikia Mungu anavyojivunia Ayubu. Sikia Mungu anavyojivunia mtumishi wa Mungu. Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Anasema wewe si umemzingira pande zote bwana. Sasa kule kumzingira pande zote anasema anenda, ni Mungu amefanyeje? Ameruhusu. Nenda kafanyeje? Neema ya Mungu inakuwa iko pale pale juu ya uzima wake. Ameshikilia uzima. Kwa kule kwenda kugusa kunini, Mungu anajivunia wewe kwamba najivunia wewe. Huyu ni mtu wangu mwenye nguvu. Huyu ni mtu imara. Kwa hiyo anapitia haya yote, najua ipo siku atayapata mara. Ayubu alipata jozi za ng'ombe 1000, kondoo 1000, zaidi. Sasa unajua kikawaida ukiwa na familia alafu ina watoto fulani hivi wakali wazuri, unajivunia kwanza, unaandika na getini kuna mbwa, unamfanyia kazi au unamtumikia kwa bidii, amini atakuletea mara mbili. Alafu sasa na kanuni ya Mungu. Bwana Mungu ana kanuni moja kubwa sana. Yeye akitoa moja, akitoa yeye moja, anakuja kukupa ngapi? Sasa umepotelewa na moja, usiumie kukipoteza kimoja. Mungu anakuja kufanya double double. Yeye ni mzee wa kuzidisha. Yaani hawezi akafanya chini ya pale. Alafu na utukufu wa Mungu unapokujaga kuwa mkubwa, Mungu ajivunii kwa, yani sijui ni kuelekezaje pointi yangu hii. Ni kwamba kuna wakati yani pale unapojiona umepitia msoto fulani afu ukainuka shwa, kule kuinuka kule ambako unakuja kusema nimebarikiwa kwenye hili, yani najivunia kwenye hili, kule kuzidi kushukuru. Sasa Mungu ndo anazidi kuachilia na mengine na mengine na mengine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, tazameni ndege wa angani, hawavuni wala hawapandi, lakini Mungu wetu fanyaje? Alafu msijisumbukie nini kwamba mtafanyeje kuhusiana na kesho au kesho yenu itaendaje, kwa kuwa Mungu mnayemtumikia anaijua kesho yake, wewe mwachie. Sasa nilikuwa na mtumishi mmoja nikamwambia mimi sielewi hapa. Sielewi, mimi sielewi hapa inakuwaje. Ana kanuni moja hivi, akisemaga shwari kuu imeisha hii. Sasa nimeenda pale mimi nimeenda kwanza alafu sasa nimefika nyumbani, kwanza mimi nimesahau. Yaani nimetoka tu pale nimesahau. Nafika nyumbani kwanza nimesahau kabisa. Huyo nimpigia mtumishi wa Mungu Jumatano. Si Jumatano, si Jumanne. Bwana vipi? Kwanza najiuliza kuhusu nini? Ile issue vipi? Akasema ni mimi hadi nishasahau. Mbona mimi kwanza ile hata halipo yani. Yaani hata haipo yani. Yaani nikakumbuka kuna kaneno pale kalisema msijisumbukie. Kwa kama Mungu si tumemfanyia kazi kwa bidii. Haya mengine nikasema haya atapambana mwenyewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mengine tunapitia ni kwa ajili ya utukufu wa Shadraki na Meshaki tusingesema leo kwamba Mungu yupo hata kwenye moto, ni kwa sababu waliruhusu wao wafanyeje? Mungu anajivunia sana wewe na Mungu anakukumbuka mno. Cha msingi, fanyia kazi maagizo unayopewa, mtumikie Bwana kwa bidii. Sio kumtumikia tu, kumtumikia Bwana kwa bidii. Hatoruhusu maradhi ya kukute kama aliyowapa Wamisri. Ataachilia mvua za masika na mvua za kiangazi maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Mungu kama vile hautamtumikia tena. Itumie siku yako ya leo, kwa kuwa ndio siku unayoiona. Kesho ni matumaini ya Mungu, kwa kuwa rehema ya Mungu ni mpya kila itwapo leo. Kesho Mungu ataifanya tu. Mtumikie leo, siku ambayo una nguvu, kwa bidii. Mungu atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki sana. Amina sana.